Umejua mimi sijui hata huyu jamaa aliingiza Wajaluo kwa box aje. Sijui kama Wakale wako huko.
Ni uongo.
Hakuna Mkale aende kwa payslip. Kabila wanakatwa kwa payslip wanafaa wa reject Ruto. Namba moja ni Wajaluo.
Eyawa.
Ukienda kwa section ya education, walimu Wajaluo namba ngapi? Namba moja. Kwa madaktari Wajaluo namba ngapi? Namba moja. Mainjinia Wajaluo namba ngapi? Na ndio wanakatwa na followed by Waluya.
Maloya, maloya umesahau.
Ndio wanakatwa na ndio unapata kama mtu bado anasema ni mwalimu. Anakatwa ako na loan kutoka chini hadi kichwa yake na anasema Ruto 10 bila break.
Ah, huyo ni ujinga.
Nataka kumwambia hao watu hivi. Hii ni tamu ya kwanza ya Ruto. Ndiye Ruto ana rule hivi. Je, huyu mtu akipata tamu ya pili tutaenda wapi?
Tutakufa.
Tutanyongwa wote.
Kuna hata mtu ataongea. Na ukiongea wanakutusi uko njaa. Kwani tunakula kwenu?
Eyawa.
Sasa hii tukitoka hapa ndugu yangu naenda kwako kama ni aje?
Nenda kwa
Mimi nitaenda kwangu, utaenda kwako.
Yes.
Kuna mtu anakulisha.
Hakuna.
Wanasemanga watu wako njaa, kama mtu ako njaa umpee kitu nataka kumpea. Kwani unalisha nani useme watu wako njaa? Tuko njaa, njaa tuko naye ni njaa moja.
Yes.
Tuko na njaa ya kutoa Ruto.
ni ukweli.
Kabisa.
Hatuko njaa ya chakula sisi.
Njaya.
Tuko na njaa ya kutoa Ruto.
Eyawa.
Ingekuwa hata 2027 ni kesho tungejipanga.
Kweli.
Tuko ready anytime. Nataka kumwambia Natembeya kaa gangari Western. Nataka kumwambia Kalonzo kaa gangari Ukambani. Nataka kumwambia Babu Owino usiwahi jaribu kusalimia Ruto.
Tuko ngangari.
Ukisalimia Ruto hata wewe Babu Owino nyumbani.
Eyawa.
Mwanaume lazima usimame imara. Na usimame kama mwanaume. You have to resist. Do you know the reason why Wajaluo sahii wamecollaborate? Guka yetu Adaru Odera Kang'o alicollaborate na British. Do you know the reason why Natembeya watu wa Western wanamsumbua kina nani? Akina huyu speaker na Mudavadi. Leader yao alicollaborate.
Na mbongo mume.
Na Bongo Mumia alicollaborate. Just come to Rift Valley. Koitalel Arap Samoei aliresist.
Walikataa.
Hiyo ndio Ruto unaona ni kichwa ngumu. Just go to Central. Unapata tulikuwa na Dedan Kimathi wali resist. Hiyo ndio the reason why nani anasemanga aje? Huyu Gachagua anasema yeye ni mtoto wa Mau Mau.
Eyawa.
Hakuna kitu nampeleka. Hiyo ndio the reason hata kama Gaucho anaongeanga, anasemanga Mau Mau. Gaucho ajui hata Mau Mau ni nini. Na mimi siogopi hata kumwambia. Gaucho jua ajui what is the meaning of Mau Mau. Hata ajui the reason Mau Mau was formed. Ajui leaders of Mau Mau. Ajui the method Mau Mau walitumia ndiye wa resist for so long. Ajui hata letter Dedan Kimathi aliandika ndiye wakapea mto nini bibi yake wasome. Ajui Alice Muthoni nani na ajui the role of wanawake kwa Mau Mau movement.
Eyawa.
Mwambie tena rudi form 2 ndiye akuje tuanze kupiga politics. Si politics ya ujinga ujinga. We kila siku unapiga ukabila. Hatutaki ukabila hapa Kenya. Nikipita hapa Kenya naenda mpaka hapa TZ. Niguse alafu nimalize kidogo. Napata
Suluhu.
huyu mama Suluhu amekuja na mtindo ingine mbaya sana. Kusema tu kweli, watu wanasemanga unisoma rafiki yako alafu nikushow tabia yako.
Eyawa.
Marafiki ya Suluhu ni Ruto na Museveni.
Kabisa.
Saa hii ameanza kuua watu hapa TZ.
Chief abductor.
Saa hii unapata kama kuna baba yeye ni MP na alikuwa pastor, kuna kanisa hapo. Watu wengi wamepotea, wengine wameuawa. Hadi Suluhu ameweka matako zake hapa. Sikudanganyi. Hii kitu imeanza mambo ya kuua watu hapa TZ.
Amebana X.
Hautakuja hapa. Hati umebana ex. Kwani kila mtu atakuwa bwana yako?
Eyawa.
Ni mama aina gani? Wamama wako na huruma. Mama aina gani anadhulumu watu wa TZ? Watu wa TZ wote wanauma, wameweka vitu zao kwa mkono, wameweka hivi. Tokeni nje watu waongee. Chama cha Chadema wanaumia. Sisi kama sisi wote tu we are blacks. Sisi wote ni are Africans. Kama kitu ni mbaya, we have to tell you. There is no democracy in TZ.
Yes.
There is no democracy in Kenya. Kenya tutawekea Ruto nafasi.
Eyawa.
Akikanyaga tutakanyaga na yeye. Akiua mtu mmoja tunazaa wangapi? Waliua Masai, Riek Masai, kweli ama si kweli?
Kweli.
Bado tunaongea. Mimi kitu soka soka nikienda kesho, yeye hao ataongea.
Hawa akienda kesho kutwa, wewe utaongea.
Tuko wengi.
Tutaongea mpaka watoto wetu.
Yes.
Lakini huyu mama amekaa kama huyu mabasa ya maji maji rebellion. Watu wa TZ wanaumia.
Na hajui kura ni nini.
Hajui kura ni nini.
Eyawa.
Amekaa kwa kiti ya mtu alishakufa. Nikiangalia huyu mama vizuri, ni huyu mama ni kama alijua wanajua kifo ya Magufuli.
Ni ukweli anajua.
Eyawa.
We will tell you. Hatukuogopi. Mwanamke hawezi kojoa juu ya ghorofa.
Eyawa.
Kwani wewe ndio unaona monthly mara 10 in a month? Watu wa TZ, wacheni uoga. TZ ilipata independence 1961. Na ilikuja watu walistruggle for independence. Angalia Mwalimu Julius Nyerere vile alirule vizuri mpaka akaleta ujamaa,
Watu wakapendana.
watu wakapendana, lugha ni moja. Sasa hii mama amekuja na vitu zake, ana rule vile matako zake zinataka.
Eyawa.
Wacha kurule watu wa TZ hivyo. Hao ni majirani, tunapenda hao watu sana. Wa TZ wanakaanga na amani. Wamekaa kama huyu mzai amekwama. Sometimes Mungu pia kuna sympathy zingine hata mimi nashangaa naye sana. Sasa sympathy Mungu alikuwa anapea huyu Museveni huyu. Hii sympathy Mungu anapea Museveni huyu. Mbona kuje tumpe ape hata Matiang'i kwa president ya Kenya ama anatembea?
By the way.
Yaani mtu analala kwa mkutano. Huyo ndiye mtu bado ni president. Ameweka bibi yake, ameweka mtoto yake. Kusema tu kweli. Wao watu wa TZ na watu wa Uganda. Mimi nasema hivi, tuanze merry go round ya Eastern. Ona East Africa hii, watu waanze merry go round. Niseme Ruto akirule Kenya, vile amebaki na miaka 2 anaenda. Ruto rule Kenya 2026, 2025. Akimaliza aingie Uganda.
Eyawa.
Akishaingia Uganda, Museveni pia kuje.
Aende Tanzania.
Tuna change.
Tuna change hivyo. Na tukae na Museveni within 1 month. Siku la kazi tutaweka Museveni kwa line.
Ni kweli.
Tutaweka Museveni kwa line vizuri sana. Wewe ukiangalia ule Museveni unaweza kaa na yeye 1 year bila
Ah, bana
Hatuwezi.
kumweka kwa line tu.
hawezi kaa na wani.
Na natusi babu.
Huyu mtu tu, huyu mtu tu.
Na Museveni
Huyu mzee yako na 89 years. Hatuwezi kuweka kwa line. Museveni akimaliza 1 year.
anafungwa na anafunga na
Tunachukua Museveni tunapeleka TZ. Alafu huyu mama akuje Kenya.
ah, huyo tunanyorosha.
Huyu Suluhu tunamaliza naye.
Tunanyorosha.
One week.
Na siku gani? Huyu Suluhu maliza naye 1 month. Suluhu peke yake.
Ah, bana.
Huyu mama tunamaliza naye 1 month.
Siku moja. Siku moja.
Hata siku moja.
Suluhu wewe kuja tu 1 month, hatutaki 1 year. Suluhu ni 1 month peke yake. What he said, watupe Suluhu 1 month, only 1 month. Mimi nimeomba Baba mbinguni wafanye hii deal.
Aturudishe.
Merry-go-round ya kwanza sisi tunakula kama Wakenya. Sasa wewe unataka tuanze na Suluhu ama Museveni?
Suluhu.
Suluhu, wewe unataka Suluhu.
Suluhu.
Sasa Ruto deal tuna declare saa hii, wewe tunataka uende Uganda ama aende TZ.
Eyawa.
Aenda TZ. Suluhu akuje.
Ruto, from tomorrow you will go into TZ.
Eyawa.
Suluhu, you are highly welcome to Kenya.
Tupambane na wewe.
Achukue manguo zake zote akuje hapa Kenya. Na ukikuja hapa Kenya, ujue capital city ya maandamano ni Jacaranda.
Mpaka Mende. Ni kweli.
Na kuna songa songa wako hapo wanakungoja. Ndugu Suluhu, Suluhu, mbio utakula ukienda Thika Road. Ukifika huko watu wa Nyeri wanamleta tena.
Namanga, namanga.
Suluhu don't run, Suluhu don't run.
Umejua akifika Nyeri analetwa tena. Tunampeleka Githurai, analetwa tena.
Kangemi. Kangemi.
Akienda Kangemi, analetwa tena. Akienda Mai Mahiu, anarudi. Akifika hapa Jacaranda, ametii.
Ametii.
Amesema nimerekebisha, nimekubali demokrasi, tutakupenda nafasi rudi huko Uganda, huko tuko TZ. Alafu tupe huyu mzai. Museveni tukipewa tu 2 months, Museveni atakufa, sikudanganyi.
Tunaweka kwa sanduku.
Eyawa.
Huyo mzai tutaweka tu kwa sanduku juu. Hapa Kenya ni tuko na watu, bwana Kenya tuko na bahati.
Ni kweli.
Ndugu yangu Kenya tuko na bahati. Nimeshukuru Mungu nilizaliwa Kenya. Singeona mambo mingi. Kenya ni nimeona mtu anakuchora ndugu yangu, anakuweka kwa sanduku na wewe hujakufa.
Na uko na pamba.
Eyawa.
Na unakula pamba hujawahi kula. Mimi sijawahi kula pamba, lakini wakidecide kuweka, baba wanakuweka na unakula na yani mpaka wamekuweka pole pole, umekupigiwa medikiwa, wamekupigia pole pole mpaka koti umevaa kali kama we ni ule Suluhu alikuwa anamwekea vizuri mpaka mama ako yani ako slim pale mama.
Make up. Ni kama anaenda harusi.
Lakini Wakenya ni namba moja in Africa. Kenya is the capital city of Africa. Hiyo ndio the reason why tunamwambia Ruto, upende usipende, Utaenda nyumbani.
Museveni hakuchukua baba AU.
Anasema aje? Ati wanasema wataiba kura. Ndugu yangu, nikuulize swali.
Bana jaribu.
Niulize.
Kama Gen Z wako na mamlaka ya kuweka mtu kwa sanduku, uko na hakika unaiba kura yao?
Hawezi.
Kusema tu kweli, hao watu generation ilibeba kina mama yangu, wale walikuwa na sympathy, hawakuwa wanajua hata kutumia simu.
Ruto hawezi iba kura zetu.
Wale wasoso hawakuwa wanajua kutumia simu, lakini saa hii tunajua kutumia simu. Na Ruto akijaribu kuiba, wewe chairman wa IEBC ama chairlady, hauna bahati.
Wembe ni ule ule.
Hii generation umepatana naye ni kama umepatana shetani live.
Eh hawa.
Sikudanganyi. Ukijaribu tu kuongeza kwa portal pale, utapata tumesha waka. Na Turkana, huyu mama ulishamwambia bwana yako umpigie asante. Nilisema kama unataka kazi ya IEBC, weka bwana yako chini, weka watoto wako chini na guka na soso. Ulize, umekubali nichukue hii kazi?
Chukua.
Bwana akikataa usichukue, mtoto akikataa usichukue.
Eh hawa.
Juu unakuja kudeal na kura ya kina Songa Songa, unadeal na kura ya Okanga ndugu yangu, na unadeal na kura ya Gachagua.
Na wako machozi.
Wewe bwana, kusema tu kweli, Gachagua anatembea na Matiang'i, wapange line, alafu uende uibe kura ya Gachagua.
Uibe. Haiwezekani.
Wewe bwana ni mwanaume, kusema tu kweli, yaani bwana wa Kikuyu umejua wajaiwa ibwa kura,
Na Kalonzo.
Eh hawa.
alafu huyu mama amepandana kura kutoka Murang'a, utaiba? Hawezi iba. Sasa mama, wewe jipanga, Ruto 2027. Kama utapeleka Ruto nyumbani, hapa Jacaranda itakuwa yako. Tumekupea bure. Asante.
Asante sana.